Huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikukaribishe katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha Jahara. Ulikuwa naye Charles Mandia katika Yasemavyo Magazeti. Sasa tumerejea na Jahara, na kama ilivyo ada tunakuwa na mada pamoja na wageni kutoka maeneo mbalimbali tukijadili mambo mbalimbali kuhusu jamii yetu ya Kitanzania. Sasa leo tupo na Rajab Mpilipili, mkurugenzi mtendaji kutoka Youth with Disability Organization, kwa kifupi YOUDO, na tunazungumzia mada ya majina sahihi na jinsi ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Ambatana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Jina langu ni Shakira Mtambo. Rajab, karibu sana katika studio za Mlimani TV.
Asante sana Bi Shakira, nimefurahi kuwa katika studio hizi adhimu kabisa za Mlimani TV na nimefurahi pia kuwa mgeni wa kipindi chenu cha Jahara.
Basi nasi tunafurahi kuwa nawe hapa na natumai mtazamaji atapata mambo mengi kutoka kwako kuhusiana na majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu.
Naam, naam. Hakika.
Sasa tunapoanza kipindi chetu, labda ungetupa maana kidogo ya Youth with Disability Organization.
Mhm. Okay. Youth with Disabilities Organization ama kwa kifupi tunaita YODO ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali kwa maana ya shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo limeanzishwa mnamo mwaka 2020 tarehe 15 na kusajiliwa mwaka 2021 tarehe 11 Februari. Kwa hili ni shirika ambalo linajishughulisha zaidi na masuala ya watu ya vijana wenye ulemavu nchini Tanzania, ikiwemo masuala ya ajira, masuala ya elimu, masuala ya afya, masuala ya habari. Hasa tunapozungumzia ufikivu wa habari au habari namna gani ziwe accessible, moja kwa moja utaikuta shirika letu liko katika maeneo hayo. Lakini vile vile pia tunajishughulisha pia na utoaji wa huduma za ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika maeneo ya kazi. Kwa kama mtu ana uhitaji kwamba au anaona kwamba eneo lake la kazi linapaswa kuwa ni jumuishi kwa maana ya inclusive kwa ajili ya watu wenye ulemavu, pia tunatoa huduma za namna hiyo kwa maana ya consultation. Lakini vile vile pia hatuishii hapo, tunakwenda mbali zaidi kuona kwamba ni namna gani sasa tunasimamia na kuchechemua au kutetea haki za vijana wenye ulemavu nchini Tanzania, kwa sababu sisi ndio shirika pekee nchini Tanzania, hasa Tanzania Bara, ambalo limeanzishwa maalum na linafanya kazi maalum kwa ajili ya vijana wenye ulemavu nchini kote Tanzania. Kwa hiyo tulilianzisha baada ya kuona kwamba kumekuwa na ombwe la kutokuwepo kwa shirika linaloshughulikia masuala ya vijana wenye ulemavu nchini Tanzania, licha ya kuwepo kwa mashirika mbalimbali yanayoshughulika na masuala ya vijana nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi tulianzisha ikiwa kwa lengo la kuliziba hili pengo ama kuondoa hii ombwe iliyokuwepo. Imeanzishwa na vijana wenye ulemavu na wasiokuwa na ulemavu na jumla yao ni watano. Hii mpaka sasa hivi tuko watu 9 kwa maana ya staff 9 kwa ujumla, na tunapatikana Mbezi Beach Masana, karibu na Masana Hospital. Kwa hiyo ukifika pale barabara ya Goba utatuona tu, tupo kabisa na kibango kama cha rangi ya njano fulani hivi na rangi nyingine, lakini iliyokolea sana ni njano. Imeandikwa Youth with Disabilities Organization YODO. Kwa hiyo karibuni sana jamani.
Shukrani sana. Natumai mtazamaji ameweza kupata maana sasa ya YODO na namna inavyofanya kazi na inavyojihusisha na jamii. Sasa tujikite zaidi kwenye mada yetu.
Hakika.
Tunaposema majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu, ina tafsiri gani?
Aha. Tunapozungumzia majina sahihi, kwanza tunabidi tuelewe kwa nini majina sahihi na namna ya kuwasilisha na namna ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Kwa muda mrefu sana kihistoria na kisosiolojia, kwa maana ya kijamii, kumekuwa na majina mbalimbali ambayo watu wenye ulemavu wamekuwa wakiitwa kutokana na jamii walizonazo, lakini pia kutokana na lugha ambayo imekuwa ikitumika katika jamii husika. Sasa majina yale kwa namna moja au nyingine yamekuwa ni majina ambayo yanatanguliza kwanza ulemavu wa mhusika kabla ya utu wake. Kwa hiyo sisi kama Youth with Disabilities Organization Tukaona kuna sababu ya kuweza kuja na mada hii katika radio na television mbalimbali kuweza kuwapasha watazamaji na wasikilizaji juu ya majina sahihi wanayopaswa kuwaita watu wenye ulemavu, majina ambayo hayatakuwa na unyanyapaa ndani yake, majina ambayo hayatakuwa na ubaguzi ndani yake, na majina ambayo yanatambua na hayatwezi utu wa mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumekuja na mada hii. Lakini si hivyo tu, tumekuja na mada hii vile vile kwa sababu tunaona kuna watu wengi wanapata sana changamoto ya namna ya kuwasiliana na kuwajumuisha watu wenye ulemavu au na kujumuika na watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo mada hii pia itaweza kusaidia kuongeza uelewa wa namna ya kuwasiliana na mtu mwenye ulemavu, namna ya kujumuika naye katika maeneo mbalimbali kama maeneo ya kazi na kadhalika. Lakini wakati huo huo ukiwa unafahamu ni jina lipi sahihi umuite huyo mtu mwenye ulemavu kulingana na aina ya ulemavu alionao.
Sasa majina sahihi ni yapi sasa? Ungeweza kutudokeza kwa uchache kidogo?
Nashukuru sana. Kwanza twende kwenye hoja ya msingi kwamba tunapozungumzia majina sahihi, haya ni majina ambayo utakapoyazungumza au utakapomwita mtu mwenye ulemavu kwa maana ya ulemavu wake, au unapozungumzia ulemavu alionao ukitumia majina haya, hapo moja kwa moja utakuwa hujautweza utu wake, bali utakuwa umeuthamini, umeuheshimu na utakuwa hujambagua pia yeye kama yeye au kumnyanyasa kwa namna moja au nyingine. Kumekuwa na jina, kwa mfano watu wengi sana wamezoea kumuita mtu asiyeona, wanamuita kipofu. Lakini si sahihi. Mtu asiyeona haitwi kipofu, mtu asiyeona anaitwa mtu asiyeona. Kwa hiyo tanguliza kwanza utu wake kabla ya chochote, yaani kabla ya kuona uwezo wake, kabla ya nini, anza kwanza na utu wake, usianze kwanza kuona ulemavu wake. Kipofu unakuwa umeutweza utu wake, manake huyu mtu hawezi kuchanganua maono, hawezi kuwa na hali yoyote ya utambuzi, kitu ambacho si kweli. Watu wasioona wana maono yao kwa mioyo yao na akili zao, ni macho tu ndio waliopoteza hali ya uoni. Kwa hiyo huyo mtu huwezi kumuita kipofu. Lakini kuna wengine pia wamezoea kumuita mtu asiyesikia badala ya kiziwi. Sasa mtu ambaye amepoteza uwezo wa usikivu au masikio yake amepoteza uwezo wa usikivu haitwi mtu asiyesikia, anaitwa mtu kiziwi au anaitwa kiziwi kwa lugha nyingine. Unaweza kutanguliza mwenye uziwi au mtu mwenye uziwi au ukasema kiziwi. Kwa nini? Kwa sababu utakapomuita mtu asiyesikia, huyo haujamtofautisha na mtu ambaye ni mtukutu, lakini mtu ambaye pia ni ana kiburi. Hilo nalo pia ni jambo jingine ambalo tunabidi tuanze kubadilika. Na hata wenyewe viziwi wanapenda kuitwa hivyo. Lakini mtu mwingine pia ambao watu wamekuwa wakizungumza, kuna neno limezoeleka, kilema. Kilema jamani si mtu. Kilema kwa lugha ya Kiingereza anaita ni impairment. Kilema ni kasoro iliyopo katika maumbile au maumbile ya mwili au mfumo wa mwili. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mfumo wa fahamu, inaweza kuwa ni mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na vingine vyovyote vyovyote. Lakini imradi ile ni kasoro inayofifiza utendaji au inayodumaza utendaji na ufanisi wa mfumo au sehemu ya mwili, hiyo tunaita ni kilema. Sasa hakuna kilema. Unakuta mtu mwenye ulemavu wa viungo, watu wanamuita kilema. Yule anaitwa mtu mwenye ulemavu wa viungo, na ndivyo wanavyopenda kuitwa hivyo, na huo ndio usahihi. Ukisema kilema, yani umetaja tu sehemu lakini bado hujamuita na umembagua, kwa sababu mtu hawezi kuwa kilema. Yeye ana kilema ila yeye sio mtu mwenye kilema. Kwa hiyo yeye ana ulemavu. Kwa kuwa na kilema mtu, kwa maana ya hiyo kasoro, kwa maana ya impairment, mtu anakuwa ana ulemavu na sio kwamba yeye ndio mlemavu. Wengine wanatumia neno mlemavu. Mlemavu yule pale anatembea. Hapana, usimuite mlemavu, ana jina lake. Au sema kama umeshindwa kujua jina lake, sema mtu mwenye ulemavu. Kuna kanuni 4 ambazo tunatakiwa kuzijua, nafikiri tutafika huko, za namna ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu na kuwajumuisha. Tuanzie kwenye majina haya. Kuna wengine wanasema zeru zeru, ama wengine wanasema mzungu, ama wengine wanasema maneno kadha wa kadha, dili, wakimaanisha mtu mwenye albinism. Sasa yeye anaitwa mtu mwenye albinism, sawa? Tanguliza utu wake, sio zeru zeru.
Haya ni majina ambayo yalikuwa wakati huo na mpaka sasa yanaendeleza historia ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wenye albinism na wengine wenye ulemavu. Kwa hiyo usiwaite namna hiyo. Wengine anasema bubu. Usiseme bubu, sema mtu mwenye ulemavu wa kuzungumza. Kwa sababu yule mtu anaweza akawa ana uwezo wa kuongea lakini akawa anaongea kwa taabu au asiongee kabisa. Kwa hiyo yule si bubu, yule ni mtu mwenye ulemavu wa kuzungumza au wa kuongea. Kwa hiyo tunakwenda namna hiyo. Usiseme mwehu, sema mtu mwenye ulemavu wa akili. Usiseme nani cheba, kusema kichiba au usiseme kiguru, ama sema mtu mwenye ulemavu wa viungo. Inakuwa inasaidia kuweza kutambua utu wake, lakini vile vile pia kuona uwezo alionao kabla ya ulemavu wake. Kwa hiyo tunakuwa tumekwenda namna hiyo. Kwa hiyo kwa haraka ninaweza nikagusia hayo kwa uchache katika majina ambayo ni sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu.
Shukrani sana Rajabu, umeelezea vizuri majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu. Watu wengi wamekuwa na kawaida ya kuwaita kilema, kipofu, lakini kumbe si sahihi na inavunja utu wa mtu.
Hakika.
Sasa mtazamaji, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi na ni Jahara sehemu ya kwanza kama nilivyokujuza hapo awali. Tunaendelea na mada yetu inayosema majina sahihi na jinsi ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Sasa uelewa wa watu kuhusu majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu ukoje?
Nashukuru sana. Yaani mpaka tumeamua kuja na mada hii, manake ni kwamba uelewa bado haujawa si mkubwa kiasi hicho. Unaweza kukuta mpaka mtu ambaye ni msomi kabisa, ana PhD, ana kila level unayojua wewe ya usomi, lakini bado uelewa wake juu ya eneo hili imekuwa bado ni changamoto. Bado historia na sosiolojia au ule utambuzi wa kihistoria na kisosiolojia, kwa maana ya utambuzi wa kijamii na kihistoria ambao mtu mwenye ulemavu ameendelea kuwa nao kutoka huko kwenye makabila, watu wameendelea kuyarithi majina yale yale ambayo yanautweza na kule utu wa mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo tunaendelea kuona kama tutashirikiana kwa pamoja, tuone namna gani sasa tunaanza kubadilika taratibu, kwa sababu majina haya haya, kumbuka namna ambavyo unavyomtambua mtu ndivyo hivyo hivyo pia utakavyokuwa unampa huduma, au ndivyo hivyo hivyo utakavyokuwa unampa haki zake. Sasa ikiwa wewe unamtambua mtu mwenye ulemavu kwa kutumia majina ambayo yalikuwa yanambagua kwa wakati huo na ambayo yanaendeleza chuki na ubaguzi dhidi yake, unategemea utaweza kufikiria kumpa huduma bora huyu mtu? Unategemea utaweza kufikiria kumpa haki, kumtimizia haki zake huyu mtu? La hasha. Kwa hiyo tunaendelea kukuza uelewa huu wa namna bora ya kuwaita watu wenye ulemavu kwa majina yao sahihi kulingana na aina zao za ulemavu, ili sasa tuweze pia kuwa na mjumuiko chanya na watu hawa katika maeneo mbalimbali. Umekuja kujikuta kutokana na ufahamu huu watu wameshindwa hadi wengine wameshindwa hadi kuwaajiri watu wenye ulemavu kwa sababu tu ya ile ile historia alionayo kutokana na majina yale yale ambayo yamekuwa yakiendeleza hiyo historia. Lakini vile vile mtazamo, kwa sababu tayari anajua huyu ni kipofu. Sasa katika ile dhana na maana halisi ya upofu inavyochukuliwa na hata vitabu vilivyoinukuu, bado inaendelea kusadifu kuona kwamba huyu mtu bado ataendelea kuwa ni mtu ambaye ni wa kusaidiwa tu, ni mtu ambaye yani hana chochote anachokiweza. Wewe kwa mfano nikikupa hapa, nikija mimi Rajab na kuja kuomba kazi ya utangazaji hapa, cha kwanza kitakacho kuja akilini mwako nitasomaje document? Uongo kweli?
Kweli.
Ehe. Lakini hupasi kufikiria hivyo, fikiria kwa yani mpaka nimeweza kufika hapa nashindwaje kuisoma hiyo document? Kwa anza kwanza kutafuta uwezo nilionao ndani yangu kabla ya kuanza kuujaji ulemavu nilio nao. Hiko ni kitu ambacho pia tunatakiwa kukifahamu.
Lakini pengine huoni kwamba ni swala la mazoea, yani watu wamekuwa wana mazoea ya kuona kwamba walemavu ni watu dhaifu, ndio maana inakuwa shida katika kuwatambua.
Ehe, ndio hiyo changamoto. Sasa huo udhaifu, ninakubaliana na wewe. Huo udhaifu ambao unazungumzwa ndio huo uliopandikizwa na haya haya majina, lakini umepandikizwa pia na mitazamo iliyokuwepo ya nyakati hizo, tunaita disability models.
Kabla ya hapo mwanzoni, binadamu au watu wenye ulemavu walikuwa wanaona kama watu wasiojiweza, watu wanaohitaji huruma, watu wanaohitaji misaada tu, yaani ni watu ambao hawana chochote wanachoweza kuchangia kwenye jamii. Kwa hiyo ni watu wa kusaidiwa. Unaweza kuona hata nyakati za Azimio la Arusha, miongoni mwa watu ambao walikuwa kama ni watu ambao wanaruhusiwa kuwategemea wengine ni watu wenye ulemavu pia, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kilikuwa hakitoi nafasi kwa wao watu kuendelezwa na kukuzwa. Haimaanishi kwamba serikali kwa wakati huo iliwatenga, hapana, lakini kutoa tu hiyo fursa moja kwa moja iliweza kuwajengea watu kuwaona kwamba hawa watu ni kama parasites. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaweza kuwa tunatazama kwamba mitazamo ile na haya majina ambayo yameendelea kuwepo inaendelea kucement, inaendelea kukuza na kukazia hayo mazoea. Sasa ndio kitu ambacho sasa sisi kama Youth with Disabilities Organization na wadau wengine ambao kwa mfano Internews ambao ndio walio tufadhili katika mradi huu, wanazidi kuwekeza nguvu katika kukuza huu uelewa.
Sasa pengine jitihada gani ambazo umezichukua kukuza uelewa kwa watu mbalimbali kuhusiana na majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu?
Jitihada ya kwanza ndio kama hii, tunakuja kwenye vyombo vya habari kama hapa tulivyokuja leo, Mlimani Television, lakini pia tutakwenda pia Mlimani Radio na television nyingine na radios nyingine, ili kuweza kuwafikia wasikilizaji na wanajamii kwa ujumla kwa upana wake na kuitoa hii elimu, kwa sababu hatutakiwi kulaumiana, tunatakiwa kusahihishana, tunatakiwa kukumbushana. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya. Lakini si hivyo tu, tunaangalia pia namna gani zaidi ya kwenda, kwa sababu tunafahamu si wote wana television, si wote wana radio, na si wote pia labda wanasoma magazeti. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna gani hapo baadaye tuje na njia nyingine zaidi ambayo inaweza ikawafikia watu kwa wingi, lakini wakati huo huo ikiendelea kukuza uelewa na ufahamu kwa watu. Sasa labda tuje kwenye jinsi gani tunawasiliana na watu wenye ulemavu sasa.
Yeah, ndio nilikuwa nakuja huko kwamba namna gani sahihi ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu, kwamba sasa tushapata maana na majina sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu, jinsi ya kuwasiliana nao.
Sawa. Jinsi ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu ni rahisi sana ikiwa utafuata mambo yafuatayo. Moja, mwite kwa jina lake. Ufahamu kwamba watu wenye ulemavu wana majina yao ambao wamepewa na wazazi kama walivyo wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo mwite kwa jina lake. Mimi ni Rajab, niite Rajab. Haina sababu ya kuniita kipofu au ya kuniita asiyeona wakati jina langu unalijua. Na kama hulijui pia niulize jina langu. Ni utakuwa umesaidia sana kuto kutambua ulemavu wangu kwanza. Utakuwa umeutambua utu wangu kwanza kabla ya ulemavu nilionao. Kumradhi. Lakini vile vile pia jambo la pili, tanguliza utu kabla ya ulemavu. Usiseme mlemavu, sema mtu mwenye ulemavu. Hii itakusaidia kuweza kutofautisha kwamba huyo mlemavu unayemuongelea aidha ni mbuzi au ni mtu au ni mmea, kwa sababu vyote hivi pia vinaweza vikawa na ulemavu. Sasa ili usiutweze utu wa mtu mwenye ulemavu, anza kwanza na nini? Na utu. Kwa hiyo unaweza kusema mtu mwenye ulemavu, usiseme mlemavu. Mtu mwenye ulemavu, usiseme kilema. Hiyo ni sehemu nyingine. Lakini sehemu ya tatu tunayosema, muulize mwenyewe muhusika anataka umwiteje. Kwa sababu kuna wengine bado kulingana na uelewa wao miongoni mwa watu wenye ulemavu vile vile, kuna miongoni mwao kuna wengine bado ukimwita kiziwi anaweza asikuelewe. Kwa sababu yeye kulingana na utamaduni, tufahamu kwamba hata watu ambao hawana ulemavu wana tamaduni, mila na desturi zao, si ndio? Na wanaziamini. Hivyo hivyo na watu wenye ulemavu pia. Na viwango vya ufahamu pia vimetofautiana miongoni mwao. Kwa hiyo kuna mwingine hajaelewa, ukimwita kiziwi ana maana anayoijua yeye. Lakini pia kuna mwingine ukimwita asiyesikia ana maana anayejua yeye. Kwa hiyo ili kuepuka huo mkanganyiko, na kwa sababu hujui huyo mtu anapenda kuitwaje, muulize anapenda aiteje, anapenda aitwe asiyesikia au anapenda aitwe kiziwi wakati unamuaddress. Nadhani nikizungumza hivyo naeleweka, kumradhi. Kwa hiyo hiyo ni kanuni nyingine ambayo au jambo jingine ambalo unatakiwa kulizingatia.
Lakini si hivyo tu, jambo jingine ambalo nataka kulizingatia, zungumza na mtu mwenyewe mwenye ulemavu na si msaidizi wake. Mara nyingi umekuwa inajitokeza tabia kwamba umekwenda labda kwenye eneo la huduma, una mtu badala ya kukuhudumia wewe anaenda kumuuliza ule ambatana naye kwenye eneo hilo la huduma au uliye naye kwenye eneo hilo la huduma, muulize anataka nini au tumsaidie nini.
Huoni kwamba hiyo ni labda changamoto ambayo ameshindwa kuwasiliana naye yule mlemavu, ndio maana anaenda kwa msaidizi wake?
Mara nyingi si hivyo. Mara nyingi wanaofanya, yani akikuona tu wewe mtu mwenye ulemavu hazungumzi na wewe, anaamini kwamba huwezi kujielezea, anaamini kwamba una changamoto ya uwasilishaji wa kile ambacho unakihitaji. Kwa anaamini msaidizi wako au huyo uliyeambatana naye anajua kila kitu kukuhusu wewe. Wakati kumbe inawezekana tu ni mtu nimempitia tu hapo njiani nikamwomba msaada akanifikisha hapo na hajui chochote. Kwa hiyo zungumza na mimi mwenyewe muhusika. Na mimi kama hutoweza kuwasiliana na mimi, yani kama kuna changamoto ya mawasiliano kati yako wewe na mimi, ndipo unaweza sasa naweza nikakuruhusu kwamba zungumza na msaidizi wangu, kwa sababu inawezekana yeye anajua. Au pia nitakupa kama kuna wengine kwa mfano viziwi, wao wanao uwezo ambao wanajua kusoma na kuandika. Mpe kalamu na karatasi, atakuandikia anachotaka kukuwasilishia. Unaona, badala ya wewe moja kwa moja kwenda kuzungumza na msaidizi wake.
Msaidizi wake.
Kwa hiyo hiyo pia hayo ni mambo manne ya kuyazingatia wakati unakwenda kuzungumza na mtu mwenye ulemavu. Lakini tukichukua la tano zaidi au katika jambo la tano, tumia lugha sahihi kwa maana ya majina sahihi. Hii itakusaidia kuweza kumfanya mtu mwenye ulemavu kupay attention kwako, kwa maana ya kukupa utayari na usikivu ambao ni wa kutosha, lakini wakati huo akijihisi kwamba hujambagua, hujamnyanyapaa wala hujamnyanyasa, kwa sababu umemuita kwa jina sahihi au kwa jina lake mwenyewe. Kwa hiyo nayo pia ni kitu ambacho tunapaswa kukizingatia.
Sasa kwa upande wako wewe unaona kwamba jamii inawasiliana vyema na watu wenye ulemavu?
Bado kuna changamoto. Bado kuna changamoto, na ndio maana tumeamua kuja na kipindi kama hiki au kuja na kampeni hii ya kuweza kwa kusaidiwa kwa kushirikiana na watu wa Internews, kwa maana ambao ndio wanao tuwezesha kufanya hii, ili tuweze kuweza kuwafikia watu kwa ukubwa zaidi, kwa sababu watu wanapata changamoto. Kwa mfano hata vyombo vya usalama, wenyewe wanahabari ni lakini pia mashirika pia sio kwa serikali, hata baadhi ya idara za serikali wakati mwingine zinakosa taarifa muhimu kuwahusu watu wenye ulemavu kutokana tu na kutokufahamu namna sahihi au bora ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Sababu mimi unakuja uniite uniambie unataka kuongea na vipofu wote, unafikiri mimi kama mimi nitakuwa tu nina ule utayari wa kuja nimeshakusikia una hiyo lugha? Ni ngumu. Kwa wakati mwingine inabidi tu mtu awe flexible au ajaribu kukua, yani ajaribu tu kuchukulia tu kwamba okay sawa, acha nione, lakini moja kwa moja ishaona hapa hakuna huyu mtu aishatweza utu wetu, anataka kuongea na sisi nini. Kwa hata ule utayari tayari unakuwa unaondoka. Ila kama umesema nataka kuongea na watu wasioona wote, au unataka kuongea na viziwi wote, au unataka kuongea na watu wote wenye ulemavu wa akili, usiseme vichaa, usiseme matahira, usiseme wehu. Hey, inasaidia. Au unataka kuongea na watu wenye changamoto ya afya ya akili, usiseme mateja, na watu wengine, inakuwa inasaidia. Kwa hiyo namna hiyo.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia mkurugenzi mtendaji Rajab Mpilipili akizungumza namna sahihi ya kuwaita watu wenye ulemavu pamoja na kuwasiliana nao. Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi na ni sehemu ya Jahara. Sasa tukielekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, pengine changamoto gani mnazipata nyinyi kama YOWDO?
Asante. Kiukweli sisi ni shirika changa bado, licha ya kwamba tunakuwa kwa haraka zaidi, changamoto hazikosi kwa sababu hata mtaji tu wa uendeshaji wa shughuli zetu wenyewe. Kwa maana napozungumza mtaji simaanishi sisi ni wafanyabiashara, lakini inamaanisha rasilimali fedha za kuweza kufanikisha miradi kama hii. Kwa mfano kama huu ni mradi mdogo sana ambao tumepata udhamini wa watu wa Internews ambao wametudhamini kufanya kwa muda wa miezi 3.
Lakini tunatamani sana hii iweze kwenda zaidi ya muda huo, kwa sababu wanajamii ni wengi, nchi ni kubwa, na inabidi tu elimu hii kulingana na umuhimu wake tuifikishe mahali pengi au mahali ambako ni kwingi. Kwa hiyo tungetamani kama kungeweza kupata wadau wengine ambao wangeweza kusaidia kuungana na sisi kuweza kufikisha elimu hii, lakini pia kuunga mkono jitihada zetu ambazo tunazifanya kama taasisi kwa kuweza kugharamia masuala mbalimbali ambayo sisi tunakuwa tunayafanya pamoja kwa maana ya miradi inayolenga kuweza kuwaibua vijana na vipawa vyao na kuongesha kwenye jamii, lakini pia wakati huo huo pia kukuza na kuendeleza vipaji walivyonavyo pamoja na elimu katika masuala mazima ya haki na wajibu, haki ya watu wenye ulemavu, ya vijana wenye ulemavu, lakini pia wajibu wa vijana wenye ulemavu, kwa sababu tunajua wazi kwamba hakuna linalokuja, hakuna haki bila wajibu. Kwa hiyo tusaidiane katika kukuza haki za watu wenye ulemavu na kuziendeleza, hususan vijana, lakini wakati huo pia nao tukiwasaidia kuelewa na kutambua wajibu wao katika jamii na kuendelea kukuza uelewa wa wanajamii juu ya namna bora ya kuwajumuisha, kuwasiliana na watu wenye ulemavu pia katika maeneo mbalimbali ya kazi, maeneo mbalimbali ya shughuli za kijamii. Watu wenye ulemavu wasiachwe tu wakafanya wakakaa nyumbani tu wanatazama kwamba kwa sababu ana ulemavu hana wanachoweza kufanya. No, kama ana uwezo wa kusimama, ana uwezo wa kushika kifaa cha usafi, mpe afanye usafi nyumbani. Inasaidia, usimlee tu kwa sababu hatokaa akaishi kwako milele. Unaona? Kwa hiyo hiki ni kitu kingine pia ambacho tunaweza tukakizungumzia.
Mwanzo kabisa ulisema kwamba organization yenu ina watu ambao wana ulemavu na pia inajumuisha watu ambao hawana ulemavu.
Naam.
Sasa mnatumia mitandao ya kijamii labda kufikisha?
Kabisa kabisa. Yaani tunatumia mitandao ya kijamii, tuna website, mitandao yetu ya kijamii kwa mfano Instagram, unaandika Yodo Tanzania, YOWDO_Tanzania. Utatupata hapo. Lakini Facebook andika Yoda Tanzania, YODA Tanzania, utatupata, au andika Youth with Disabilities Tanzania Facebook utatupata. Lakini vile vile pia LinkedIn Yodo Tanzania. Ukija pia Twitter napo pia tupo Yodo Tanzania. Kwa hiyo vile vile pia unaweza kutembelea website yetu kwa maana ya tovuti yetu ni www.yodo.or.tz.
Shukrani sana mtazamaji, umetoka kumsikiliza pamoja na kumtazama Rajabu Mpilipili ambaye ni mkurugenzi mtendaji Youth with Disabilities Organization, kwa kifupi inajulikana kama YODO, na tulikuwa tunazungumzia mada ya majina sahihi na jinsi ya kuwasiliana na watu wenye ulemavu kumradhi. Ni matumaini yangu umeweza kupata mambo mbalimbali na kuelewa jinsi gani ya kuwaita pamoja na kuwasiliana na watu wenye ulemavu. Basi hadi kufikia hapo ndio tunahitimisha Jahara sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Nikutakie utazamaji mwema wa kipengele kinachofuata pamoja na vipindi vinavyofuata kutoka hapa Mlimani TV.